يقول سيدنا ومولانا القطب الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي رضي الله تعالى عنه: ماشي كما مجمع المولد يجلي الكروب، ذا وقت توبتك يا العاصي إذا بات توب، ذا وقت أوبتك يا الشارد إذا بات أوب، ذا جمع لا شك تغفر به جميع الذنوب، في جاه خير الورى الهادي حبيب القلوب، حبيبنا اللي تعكت هو يفك العسوب، هو الشمس الشارقة لي ما لها شي غروب، يا حاضرين ابشروا سالت جميع الشعوب، وادي النبي لي فتك يملي جميع الجروب، ذا حسن ظني وعند الله علم الغيوب، إذا بغى ربنا سهل جميع الصعوب، حبه إذا بارك المولى تلقي حبوب، من رحمة الله ذي طلعت علينا التهوب، آخر ربيع أول المشهور تحيا الجدوب. يا حاضرين اسمعوا قولي وشلوه دوب، من بعد ذا اليوم باتستر جميع العيوب، من بعد ذا اليوم باتغفر جميع الذنوب، من بعد ذا اليوم مولانا علينا يتوب، يغفر زللنا ويمحي كل وزر وحوب، وقفا تقع ما كماها في بلاد السلوب، يحضر بها المصطفى واله وأهل الغيوب. صلوا على الحبيب. Al-Imam Ali bin Muhammad al-Habashi mwenye maulid ya Simtu Durar, katika kuyaelezea maulidi yake na lengo la maulidi yake na kazi ambayo kwamba yafanyika ndani ya maulidi yake, ameitungia kasida kama hii. Na kasida kama hii ni kasida ndefu na yataka ielezwe kwa ajili tujijue sisi ambao kwamba twahudhuria katika majalisi kama haya. Hatuhudhurii majalisi ya upuzi, hatuhudhurii majalisi yasokuwa na maana, hatuhudhurii majalisi kwa kuwa hatuna kazi. Twahudhuria majalisi kwa kuwa twataka tukurubiane na tuwe karibu na huyu bwana tulomkusudia, naye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukijua lengo la kitu namna ilivyowekwa, basi ndo utapata shuur na utapata utamu wa kile kitu ambacho kwamba wakifanya. Kasida kama hii, Sheikhuna wa Sheikhu Mashaikhina Al-Allama Al-Adib Al-Sheikh Muhammad bin Ali Al-Maawi ameieleza na kuitafsiri Kiswahili kasida kama hii kwa ule utukufu wake na ukubwa wake ulokuweko. Akasema, maulidi ya Bashiri hondoa hamu na shari, na mwenye dhambi kathiri kitubu hukubaliwa. Ewe umezokimbia kwa Mola wako rejea, hapa alohudhuria dhambi zote hufutiwa. Kwa jaha ya wetu Bwana Habibina Shafiina, mazito ya kitatana mfungui hufungua. Kipenda Mola mkwasi, mazito huwa mapesi, tembe moya kwa kiasi, kwa nyingi Hubarikiwa. Na nyingi ametunga kasida ndefu, hatutoisoma yote. Yote yatuelezea nini? Malengo ya majalis kama haya tunaohudhuria. Na katika lengo la kwanza alolitanguliza Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habashi alisema, mashi kama majma'il maulid yujalli al-kurub. Hakuna kitu chochote kama mkusanyiko wa maulidi, kitu ambacho kwamba chaweza kukuondoshea makero yako. Ukiwa na makero, ukiwa na dhiki, ukiwa na matatizo, ukiwa na hamu, ukiwa na ghamu, hudhuria katika majalisi ya maulid, yale matatizo yote na hamu yote zitaondoka kwa baraka ya huyu ulomkusudia, naye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ikiwa sisi tutakuja katika majalisi kama haya, kisha ziwe hamu zetu hazikuondoka, matatizo yetu bado hayaondoka, dhiki zetu bado ziko. Saa nyingine wewe uende katika maulidi, hujui utatoka namna gani katika maulidi, utatoka na furaha au utatoka na dhiki. Ni kuwa bado hatujayasoma maulidi kwa namna ya wenyewe watakavyo tuyasome. Kwa ajili lengo kubwa la maulid ni kutuondoshea hamu zetu. Na hamu zetu zaondoka namna gani? Hamu zetu zaondoka kwa kuwa katika majlisi ya maulidi twamswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukikithirisha kumswalia Mtume, faida yake huambiwa, na kama alivyosema yeye mwenyewe Bwana Mtume, idhan tukfa hammak wa yughfaru dhambuk, hamu yako huondoshwa na dhambi zako hufutiwa wakati wewe ukikithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio ulama wetu walipotuona kuwa sisi ni wachache wa kumswalia Mtume, ni wachache wa kumkumbuka Mtume. Leo nani mtu nyumbani kwake atakaa na watoto wake, atakaa na watu wake wa nyumbani, wakae waseme sisi leo tukae tumswalie Mtume tu? Ni wachache. Ilipokuwa hilo ni gumu kupatikana, wakatuwekea majalisi kama haya ili tuhudhurie na tukithirishe katika hadhara kama hii kumswalia bwana huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika wakati kama huu wa Maulid ni wakati twatarajia dhambi zetu kusamehewa, twatarajia dhambi zetu, kila mwenye dhambi Mwenyezi Mungu amsamehe. Na hapa kila mmoja ina dhambi, hakuna asokuwa na dhambi bwana. Kila mmoja ina dhambi lake, lakini hakuna wa kuregelewa na hakuna wa kuinuliwa mikono na hakuna wa kukusudiwa na hakuna wa kuombwa ila ni Allah jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, kupitia kwa baraka na rehma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, kwa baraka ya mtume Muhammad, kila mwenye dhambi Mwenyezi Mungu msamehe. Katika majlisi kama haya Ali al-Habshi akwambia, dha waqtu aubatka yasharid idha bata ub, huu ni wakati wako wa kurudi, ewe ulomkimbia Mungu. Ukitaka kurudi wakati wake ni huu. Na nani asomkimbia Mungu hapa? Ni nani ambaye kwamba amkimbilia Mwenyezi Mungu? Siku hizi tumekuwa wingi, badili ya kumkimbilia Mwenyezi Mungu twamkimbia, hatumkimbilii. Sasa ukija katika majilisi kama haya, ni majalisi ambayo kwamba ya kuvuta, ya kukupeleka katika alhadratu rabbaniya, ikakupeleka katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu akupokee. Na Mwenyezi Mungu yuko tayari kukupokea. Kuwa na moyo safi, safisha nia yako, safisha Moyo wako urudi kwa Mwenyezi Mungu, umwambie Mwenyezi Mungu, nimesimama katika mlango wako, nataka unisamehe, nataka unipokee. Basi wallahi hutoki katika jalsa kama hii ila Mwenyezi Mungu atakupokea, lakini ukiwa na ukweli na ikhlasi. Kwa yote haya tutapata fi jahi khairil wara alhadi habibil qulub. Yote haya, bakhti zote tulopata, tumepata kwa ajili ya baraka na jahi na cheo na hishma ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba ukimpenda kweli kweli na mambo yakawa mazito kweli kweli na ukarudi kwake kikweli kweli, hu yafukul usub, yale mazito yote mtume huyafungua. Kama abraat wasiban billamsi rahatuhu wa atlaqat ariban min ribqati lamami wa ahyat sanata shahbaa da'watuhu hatta hakat ghurratan fil a'suri duhumi bi'aridin jada au khiltu albitaha biha sayban min alyammi au saylan min alarimi. Mtume ambao kwamba kila zito ulokuwa nalo ukarudi kwake kikweli, basi lile zito litaondoka. Kwa nini lisiondoke? Na yeye ni nur, hushamsu na shariqa lima laha shi ghurub, yeye ndio jua letu ambalo kwamba halitwi wala halipotei. Majua yote hupotea, lakini jua la mtume labakia kwetu sisi. Sasa majalisi kama haya tukihudhuria kwa moyo, tukasafisha nyoyo, tukasafisha amali, tukawa ni wa kweli, basi wallahi tunatoka hapa na faida nyingi. Utaona ni jalsa ndogo tu, lakini habba idha baraka almaula tilagi hubub. Jalsa moja tu waweza ukaondoka na faida 100 kwa baraka ya jalsa kama hii. Kisha al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi akaendelea kueleza mingi, lakini mwisho wa kasida yake akasema, ya hadhirina isma'u qawli washilluhu dub, enyi mliohudhuria sikizeni kauli yangu na muipulike vizuri sana. Akasema min ba'di dhal yawm, baada ya leo ukitoka hapa, batustar jami'ul uyub, aibu zote zitastiriwa. Baada ya leo tukiwa ni wa kweli, ikiwa tumehudhuria kikweli, basi ukitoka leo hapa madhambi yote, aibu zote zisastiriwa. Min ba'di dhal yawm batughfar jami'u dhunub, baada ya leo madhambi yote yatasamehewa. Min ba'di dhal yawm maulana alaina yatub, baada ya leo Mwenyezi Mungu atatusamehe, atatusamehe makosa yetu. Kwa ajili hiki ni kikao ambacho kwamba hakuna mfano wake, na kilicho sharifisha kikao kama hiki ni pale aliposema yahdhur biha almustafa walo wa ahlul ghuyub. Katika jalsa kama hii ahudhuria Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sisi itikadi yetu isiyotetemeka ya kuwa Mtume Muhammad huhudhuria katika vikao kama hivi, walo na ali zake wahudhuria katika vikao kama hizi, wa ahlul ghuyub, na watu ambao kwamba hatuwaoni, watu ambao kwamba wako ndani ya pazia, lakini wahudhuria katika vikao kama hivi. Je, kikao ambacho kwamba ahudhuria Mtume Muhammad, wahudhuria watu wake, wahudhuria auliyai, je, kuna ushaka kwa kuwa mtu baada ya kuondoka hapa atakuwa na dhiki na hamu na madhambi? Hasha wakalla. Lakini ataka nini? Moyo. Hudhurisha moyo. Mzee wetu alikuwa akituambia kila siku katika mimbari kama hii, vipindi viko, lakini je, chombo chako kiko sawa? Je, dishi lako ni zuri? Je, waya zako ziko sawa?
Je, TV yako ni mzuri? Ikiwa hizi zote ziko sawa, basi zile zaitwa nini, kanawati, channel utazipata zile. Lakini kukiharibika kimoja tu, waya tu ukivunjika, hupati kitu. Utamaliza mafundi yote, utamaliza kila kitu mpaka upatengeze pale palipoharibika. Na Mwenyezi Mungu ataka tutengeze nini sisi? Mwenyezi Mungu hatutaki tutengeze vitu vikubwa. Mwenyezi Mungu ataka tutengeze nyoyo zetu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila a'malikum walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum. Mwenyezi Mungu hatuangalii sura zetu, Mwenyezi Mungu haangalii amali zetu, lakini Mwenyezi Mungu akuangalia moyo wako. Ukiona moyo umemuelekea kwa Mungu, basi ndio moyo ambao kwamba Mwenyezi Mungu hautaka. Na Mwenyezi Mungu aangalia nia yako. Mwenyezi Mungu akiiona nia yako mzuri, kuna watu hupewa kwa nia kushinda wale ambao kwamba wapewa kwa amali. Kwa hivyo ikhwatal iman, tutengeze nyoyo zetu, tutengeze nia zetu. Tukihudhuria katika hadhara kama hizi, tujue twahudhuria hadhara za Mtume Muhammad. Wewe umekuja katika maulidi ya nani? Ya Mtume. Twasema twende maulidi ya Mambrui, maulidi ya Lamu, maulidi ya Malindi, maulidi ya wapi, lakini asli ni maulidi ya Mtume. Hebu fikiria wewe umetoka kwako wamkusudia Mtume, wataka uende kwa Mtume na moyo gani? Wataka uende kwa Mtume na nia gani? Mtume ataka kukupokea. Je, ulivyokuweko Mtume aweza kukupokea? Ya Rasulullah, sisi ni madhaifu, sisi ni wenye madhambi, sisi ni wenye matatizo, lakini tumekuja katika hadhara yako kwa jahi yako na baraka yako. Ya Rabbi, twaomba utuangalie kwa baraka ya Mtume Muhammad. Ya Rabbi, twaomba utusamehe kwa baraka ya Mtume Muhammad. Ya Rabbi, twaomba utuondoshee dhiki zetu kwa baraka ya Mtume Muhammad. Ya Rabbi, twaomba utuondoshee matatizo yetu kwa baraka ya Mtume Muhammad. Ya Rabbi, tumehudhuria, kila mmoja ina haja yake, kila mmoja ina nia yake. Kuna wagonjwa, kuna wenye dhiki, kuna wenye matatizo, kuna wenye makazi yaloharibika, kuna watakao kuoa, kuna watakao kuolewa. Ya Rabbi, kwa baraka ya Mtume Muhammad, kila mmoja katika sisi mpe kwa analolitaka. Allahumma inna nuqaddimu ilayka jaha hadha an-nabiy al-karim. Sisi twakutangulizia jahi ya Mtume Muhammad. Hatuna amal, hatuna amali ya Rabbi, lakini tunaye Mtume Muhammad. Ya Rabbi, hatuna amali sisi, lakini tunaye Mtume Muhammad. Twamtanguliza Mtume Muhammad. Kesho peponi mpaka aingie Mtume Muhammad. Amali zetu mpaka atangulie Mtume Muhammad, na katika dua zetu mpaka tumtangulize Mtume Muhammad. Ya Rabbi, twamtanguliza Mtume Muhammad kwa haja zetu zote. Kila liloharibika Mwenyezi Mungu alitengeze. Kila liloharibika Mwenyezi Mungu alitengeze. Kila liloharibika Mwenyezi Mungu alitengeze. Na insha Allah wazee wetu walotangulia mbele ya haki, walokuwa wakiyasimamia mambo haya, Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi Mwenyezi Mungu aturahamu, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.